Kaka, hayo yote sio muhimu. Ila ninachokuita hapa ni kitu kimoja. Nataka kukushauri na ni kwa faida yako. Kaka, nasikia unatoka na Dits. Na unajua fika yule ni shemeji yako. Yaani ni mpenzi wa rafiki yako kabisa, ambaye mmeishi kama ndugu. Lakini leo hii umeamua kumchukulia mwanamke wake. Kakangu, nilikuwa naomba ujivue. Yaani sitaki lolote baya likukute. Na unajua kabisa yule kijana ni hajielewi. Ni chizi yule. Yaani ni noma, yaani katika ujinga yani. Kakangu, naomba ujitoe kabisa.
Mdogo wangu Fei, ujue tangia uanze kuongea mimi sikuelewi. Unaongea mafumbo mafumbo ambayo hayaeleweki. Hizi taarifa umezitoa wapi? Na nani kakuambia ujinga wa namna hii? Na huyo Dits sijui ni mpenzi wa mtu, sijui natoka na mpenzi wa rafiki yangu, rafiki yangu yupi? Unajua unavyozungumza kitu ni vyema ukaenda moja kwa moja. Usianze kuzunguka sana wakati safari unayoenda ni moja tu, usitaki kupita sana shortcut. Naomba uende moja kwa moja kwenye point. Unachokiongea kina maana gani? Na mke wa mtu anayemzungumza ni nani?
Yaani kaka, unajua hakuna kitu ambacho nisichokijua kwako. Nilikuwa naomba basi uachane na huyu mwanamke. Hebu mheshimishe mwanaume mwenzako. Vipi kama ungekuwa ni wewe unafanyiwa hivyo? Kingine, nakupenda sana. Sitaki kukupoteza kakaangu, na ndio maana nakupisha katika matatizo. Jaribu kuwa muelewa basi. Fanya umwache huyu mwanamke. Nakuhitaji. Hebu basi jaribu kunifikiria hata mimi mdogo wako. Nikikukuta baya unafikiri mimi nitakuwa katika wakati gani? Nakuomba kaka, achana na huyo mwanamke kabla kitu kibaya hakijakukuta. Sitapenda kwa kweli.
Fei, ujue ndio maana huwa nakuita matikiti, kwa sababu kichwa chako ni changamoto. Hivi wewe ni kitu gani ambacho unaweza kunifundisha? Mimi ni kaka yako, haupaswi kuongea mambo ya kipumbafu ambayo hayana kichwa na miguu. Halafu uangalie unayezungumza naye ni nani. Nakwambia uende moja kwa moja kwenye point, unaanza kuleta ujinga. Fei, unanielewa vizuri? Nitakuchapa wewe, nitakucharaza. Sihitaji kusikia upumbavu tena unaoniambia. Nenda kakae na huyo mjinga mwenzio aliyekutuma huo upumbavu, umwambie amefeli. Na wewe kinachobakia sasa hivi ni bakora. Kama vile huna kazi za kufanya, naomba uondoke hapa. Nitokee hapa wewe, nenda kapike.
Eti imefika mwisho kuendelea nami, hataki tena, kwake bora kifo, ila somo wake kunipa tena maneno makali ananitolea, nikome kumfuata, sia zangu hajali, hadharani ananitukana, chakula kinogi mdomoni, maji hayashuki kooni.
Hivi unajua Fadga, wewe ni mwanangu sana. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni damu yangu. Alafu kwa hiki kitu kinachoendelea juu yako wewe, mimi kinaniumiza kama rafiki yako. Hivi kwa nini Dits usingemwacha tu? Haiwezekani mwanamke unampenda, unamkea, unampa kila kitu anachotaka, afu anakuja kukuchiti. Na sio kukuchiti tu, anakuchiti kwa rafiki yako. Afu sio rafiki yako, yani rafiki yule wa kupita, ni rafiki yako, yani mshakuwa kama ndugu yani. Hivi wewe hili swala unalichukuliaje?
Yaani mi nataka nikuelekeze kitu kimoja. Naelewa kabisa kwamba Dits ananichiti. Na naelewa kabisa vitu ambavyo navifanya tofauti. Maybe inaweza ikawa kama sio hilo la kwanza, lakini mi naelewa vitu vingi kuliko wewe. Na najua mtu anayenichiti naye ni wa karibu kabisa. Lakini kuna mitego mi ambayo nimeiweka na nasubiri wajae kwenye mfumo, waingie kwenye engo zangu. Najua kwamba Fefebi anatoka na yule mtu wangu na naelewa kabisa kwamba ni shemeji yake. Lakini naona kama amekomalia, anang'ang'ania. Mi nimewahi kuwafuma na nimewakuta, ila nilikuwa naelewa kama Fefebi ni mwana, lakini sielewi vitu ambavyo ananifanyia, yani ni snitch.
Fadga, wewe usichokijua ni kitu hiki, kitu kimoja yani. Fefebi anafanya vile sio kwamba anampenda. Fefebi ana tamaa. Na nadhani wewe hili unalijua. Lakini naomba nikuulize swali. Wewe baada ya kujua hili hapa, umechukua maamuzi gani?
au jukumu gani? Kwa sababu hiki kitu mimi hapa binafsi siwezi nikakiruhusu kikaendelea kufanyika.
Yaani mimi nalielewa kabisa hilo. Alafu kingine ndugu yangu, mimi si shei, sawa? Yaani mimi nimeweka mitego yangu na nazidi kuchunguza zaidi na kusanya ushahidi nielewe na nipate kujua nachukua uamuzi gani juu ya hili. Kwa sababu nachokifanya mimi nakijua, kwa sababu mimi mtu mzima. Yule Diti sio mtu wa kwanza mimi kumpenda. Yule nikikuandalia listi hapa sio wa kwanza. Kwa hiyo na maumivu ya mapenzi mimi najua, naelewa, kwa sababu yule sio mtu wa kwanza mimi kumpenda. Hata kama nimempenda na mipango yangu na misingi yangu mimi ambayo naiweka, nataka nichukue uamuzi ambao utakuwa ni mgumu mpaka hii jamii mimi itanishangaa, itaniona mimi mbaya sana. Subiri.
Wewe usiongee hayo maneno kwa sababu uko na mimi. Fadiga, wewe mwanangu una share. Right, kama ungekuwa ushare yule mwanamke usingekuwa unamhudumia vile. Yaani mwanamke unajua anakuchiti na rafiki yako na bado unampa huduma zote. Hii ikoje unampa huduma zote? Juzi tu umempeleka shopping, umekatika 300,000, afu unaniambia ushei. Ushei wapi wewe? Hivi unamjua mtu ambaye ashei au wewe? Wewe na wewe mapenzi bado hayajui wewe. Wewe bado huyajui mapenzi na haijakupain. Light kama ingekupain. Juzi usingefanya ule ushenzi uliofanya, afu nikawa nakuangalia tu.
Ndugu yangu, kitu ambacho nataka kukuelekeza we, mapenzi huyajui, sawa? Afu hujui namna ya kuishi na mwanamke. Mwanamke hata kwenye Biblia imeandikwa ishi naye kwa akili. Kwa hiyo mimi yule pale hawezi kunizidi akili, sawa? Mi kitu ambacho nacheza nacho hapa ni akili. Naelewa yule ni mtoto wa kike, anatakiwa nimtreat vipi na niishi naye vipi. Lakini jambo ambalo nalifanya sasa hizi, mimi ninachojua kwake mapenzi yameisha, hata kwangu sina budi kuyamaliza hivyo hivyo. Sasa nataka kuelekeza kitu kimoja, we hili niachie mimi. Mimi ndo upele, mimi mwenyewe ndalicheza hili inavyotakiwa. Sasa huu upele sasa umepata mkunaji, subiri.
Nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi.
Yaani wewe unajua Masa kaniambia mambo ya ajabu. Kaniambia kwamba kakaako anatoka na D, akati D anatoka na kakake Martha. Huoni kama anafanya mambo ya ajabu?
We Suzi, yani jana tu hilo swala nimetoka kuongea na kaka. Na nilipomgusia tu kuhusu hilo swala, unajua alibadilika kawa mbogo. Yaani kaniambia hataki kabisa kusikia hilo swala na kajifanya hamjui hata Dits. Ndio aliponichosha na kaniambia nikiendelea kuongea hizo habari atanigeuza matikiti sasa hivi na kakangu namjua. Yaani kwa sitaki kuliongelea tena hilo jambo jamani.
Lakini Fei, jaribu kuongea naye. Wewe yule ni kakako, maybe atakuelewa. Unajua ni mambo ya ajabu. Aibu hiyo.
Ndio ni kakaangu, lakini ni swala la mapenzi shoga yangu. Wale wenyewe sijui wamekutana wapi, sijui wamependana vipi. Asa huyo mwanamke naye kama alikuwa anajua ni mwanamke wa mtu, vipi tena kwa kakaangu? Yaani shoga yangu, kakaangu hataki kurudia jambo moja mara mbili. Yaani hata panavyozidi kuongea hizi habari, sijui akija kunisikia mimi nisije nikapigwa wewe. Yaani kakaangu mimi hataki uzembe. Ha!
Fei, inaonekana wewe na kakako lenu moja. Afu tena kakako kashai kunisumbua, kanisumbua sana. Ila baadaye kaja kupotelea kwa D.
Yaani amekusumbua kivipi hadi?
Alikuwa ananitaka.
Shoga yangu bwana, wewe umekosa tu story. Au ndio ulikuwa unanitafutia pa kunianzia?
Basi tuachane na hizo mada, twende tukapike.
Mwenyewe na njaa shoga yangu. Ila kwa kakangu kukutaka.
Hey, mama we, mimi sitokusahau. Hey.
Unajua wewe ni rafiki yangu na mimi ni rafiki yako, so haupaswi kunidanganya kitu chochote kuhusu hili. Unaelewa kabisa mimi ni rafiki yako na mimi najua wewe ni rafiki yangu. Katika urafiki wetu sisi tumekuwa kama ndugu sasa. Hivyo basi haupaswi kunidanganya kitu chochote kuhusiana na hili jambo, na nina uhakika nalo kuwa wewe unatoka na Dits, na wakati unajua Dits ni mtu wa Fadga. Hivi inawezekana vipi hapa?
Side. Sasa mister, ni kweli kabisa mimi natoka na Dits.
Sioni kama kuna umuhimu wa mimi kukuelekeza hali ya kwamba ukweli wote unaufahamu. Sasa sijajua maana ya kuniuliza swali ambayo unajua majibu yake ni nini.
Hebu naomba tu nikuondoe hofu au nikutoe wasiwasi. Mimi nataka kujua hili jambo sio kwa ubaya, na wala sina nia mbaya na wewe kwamba hizi taarifa ukiniambia naenda kumpelekea mtu, hapana. Ila tu nataka nikukingie wewe kifua endapo pale litakapotokea jambo lolote au dharura yoyote ya kutaka wewe kukuzuru, mimi niweze kukusaidia. Kwa hiyo sioni kwamba kuna haja ya kunificha.
Okay, nikwambie, yule mtoto mimi na yeye hatuwezi kuachana leo wala kesho, kwa sababu najua mwanamke mpaka akakupenda, yani uwe kidogo miuno kwa wingi. Kwa hiyo kuhusiana na maswala sijui nipoje sijui nifanyaje, mimi na yeye ninachokijua, mimi na yeye tunapendana, hamna kitu kingine, na hatuwezi kuachana leo wala kesho. Na kuhusiana na Fadga, achana naye. Unapokuja hapa zungumza mada inayonihusu mimi, usianze kumzungumzia Fadga.
Febebi rafiki yangu, hebu nataka kujua sasa hapo mnapendana, ulianzaanzaje? Ulimshawishije mpaka akakukubalia wewe, na huku akijua mtu anayetoka naye ni rafiki yake wewe, amekukubalia wewe? Hebu hapo nielezee vizuri hivi kama sijaelewa.
Unajua mwamposa mwingi sana, alafu kizingatia mimi mtaani hapa ndo handsome peke yake. Kodi tu hizi ndio zilimfanya mtoto kadata. Mtoto alianza kuniapproach yeye mwenyewe. Urafiki wa mimi na Fadga kwenda pale, mtoto kanielewa mwenyewe. Sasa huwa unategemea hapa mimi ningewezaje kuiacha mbuzi kabisa, eh? Imekuja kabisa buchani. Unajua watoto wa kike wanapenda mwanaume ambaye kidogo miuno, uweze kumfikisha kule anakokutaka, lakini pia kodi zako ukiwa unapiga pamba nini safi, uwe msafi, ukiwa smart, naamini mtoto wa kike hawezi kubandua. Kwa hiyo hicho ndicho kilichomshawishi yule mtoto wa kike. Ili tulianza kama masiara, sasa hatimaye mtoto amezama mwenyewe.
Sema unajua nini? Wewe kaka sasa hivi umekuwa wa moto. Yaani wewe sasa hivi hushikiki. Hasa tukiingia kwenye machimbo yako. Yaani kaka umekuwa wa moto wewe. Lakini toka Dits asafiri kikazi, toka amepata kazi huko alikoenda, we Fadga amekuwa wa moto. Fadga itakuwa amepata mtoto mkali yani. Na ndio maana sasa hivi amechange, yani amechange, amebadilika balaa. Na sijui hata hili swala nilielezee vipi yani. Sijui unanielewa? Yaani wewe kama una mpango sasa hivi wa kupita na Dits, wewe endelea naye tu. Yaani mimi naona kabisa sasa hivi Fadga hawezi kurudi kwa Dits.
Unataka kuniambia Dits amesafiri? Yaani Dits amesafiri, ameondoka bila hata kuniambia. Aha. Ndo maana simu zangu hapokei. Jamani. Hivi hebu tuachane na masiala. Hivi unamaanisha hicho unachokizungumza kwamba kweli Dits amesafiri? Ameenda kikazi?
Sasa mimi nikudanganye kipi? Mimi na wewe tushaifinga utani, japokuwa ni marafiki. Dits kasafiri. Yaani Dits kasafiri kaenda huko, mwenyewe hata alikwenda sipajui. Ila tu Dits kasafiri. Usitake kuniambia kuwa amuwasiliani na wakati ni wapenzi. Utakuwa unanifurahisha sana. Yaani utakuwa ni umenifurahisha mpaka pa mwisho yani.
Bana sikiliza. Naomba tuachane na hizi mada kwa sababu hapa umeshanitibua. Hivyo basi mimi naomba niende home kwanza, nitakuta dogo ameshaandaa kila kitu kule. Au masuala mengine achana nayo.
Kwa hiyo ndo unaondoka? Sema fresh mwanangu. Takufuata huko huko. Mambo ya mapenzi haya, huyu anatoka na huyu, anatoka na huyu, anatoka na huyu, yani jua linawakia. Mimi aku na mpenzi wangu Suzi, mtoto Black Beauty. Mtoto fulani hivi yani nikilishika ni humu tu.
Humu tu. Mwache yeye ahuzunike huko na mapenzi yake yani. Mimi aka niite nani? Suzi. Utajua wewe unaweka nani hapo. Ngoja mimi niendelee kula upepo hapa.
Kwanza naanza na dua, namshukuru Mungu kunipa wewe, yule mbwa angeniua. Haya kutoshi maua baby, vitu vyote nitakupa wewe, uzidi kujeshaua. And you know that I'm so crazy over you, and you know that. Ah, ila wewe mtoto wewe, acha tu yani. Yaani sijui ulikuwa wapi, nataka nikupende mpaka uchanganyikiwe. Maana umejua kunisaulisha leo nikuta. Maana huko nilikotoka nimeyakanyaga, kama nikuyakanyaga nimeyakanyaga tena. Umenigusa, yani umenishika panaposhikika. Maana sijui ulikuwa wapi. Acha mimi nifurahi, sio kwa hizi la unazonipa mimi. Wewe. Ah.
Pole kwa yote uliowahi kuyapitia huko nyuma, lakini mimi tayari ni faraja yako, sitokuacha. Nitahakikisha unasahau kila kitu kibaya kilichokupata huko nyuma. Nakupenda sana na natamani tupendane hivi hivi, tusije tukaachana. Unajua, usije ukanifanyia vitu ambavyo vikanifanya niachukie mapenzi. Nakupenda sana Fadi, sijui nisemaje, ila wewe kaa tu ukijua kwamba nakupenda na sitokuacha.
Kwa mtazamo wako unaona kabisa kuna mtu wa kukuacha hapa. Yaani maana hapa kama nimefika kweli kwako. Yaani najiona yani kama nipo kwenye dunia ya mapenzi naelewa mwenyewe. Umenipenda yani wewe. Sijui nikufanyie nini, maana Mungu kanishushia kitu ambacho kimenipa faraja. Kimejua kunifurahisha. Nashukuru kweli kwa kunipenda wewe, maana huko nilikotoka yalonikuta hayazungumziki kabisa. Da.
Napenda tuendelee kupendana hivi hivi. Si unajua masuala kuachana yanaumiza. Mimi siwezi kukuacha. Sijui labda kwa upande wako wewe, kwa sababu nakupenda.
Yaani wewe huwezi kunizidi mimi. Maana mimi ndo nimechanganyikiwa na nimechanganyikiwa zaidi. Maana kwako kwanza kasura kako nikikutazama, yaani anytime natamani wewe karibu yangu ili uwe faraja kwangu, niwe nacheka. Maana nikikaa na wewe najiona ni moyo wangu mweupe na kuwa na fulani tabasamu aliishi mbele yako kwa kweli. Sijui umenipa nini wewe mtoto.
Nakupenda zaidi.
Hivi kaka, wewe saizi una shida gani? Maana sikuelewi, yaani muda wote unakuwa umejiwenga wenga, unakuwa una hasira hasira. Yaani viasira ambavyo hata vieleweki vinatokea wapi? Shida yako ni nini labda?
Unajua sisi, wewe ni mdogo wangu, afu mimi pia ni kaka yako. Kwa hiyo sasa mimi na wewe anayeruhusu kumfuatilia mwenzake humu ndani ni mimi, na sio wewe unifuatilie mimi. Na kwa hayo mambo ya kuniuliza mimi sijui, oh, nimekuwa mkali, nimekuwa nini, hayo ni mambo yangu mimi, hayakuhusu. Wewe niulize kaka, leo tunakula nini nikupe hela. Au mambo kuniambia hayo sijui nini sijui nini, wewe anatokea wapi? Ushaanza kunifuatilia. Eh?
Kaka, yaani wewe ni kaka yangu, hupaswi kuwa hivyo. Kwa sababu gani? Usipokuwa sawa wewe, mimi nitakiwa nijue nakusaidia vipi. Sasa wewe unapokuwa mkali hivyo, unadhani nini hapo kinachoendelea?
Sesi, hivi mimi hapa lini nimewahi ongea humu ndani kitu mara mbili? Lini mimi nishaitoa tamko mara mbili? Mimi napenda kusikilizwa na nikiongea nataka nisikilizwe, kwa sababu mimi ndo kaka, mimi ndo baba mwenye nyumba. Wewe huna mamlaka ya kunipanga mimi. Sijui unanielewa hapo? Kwa sababu mambo ya kwanza kuniuliza mimi nachukia, sijui nimekuja kufanya nini. Naomba mwisho yawe leo. Na ninakwambia hivi, ukirudia tena nitakuja nikupige. Ana kupiga na ninakuuguza mwenyewe. Mimi si ndo kakako? Nakupiga na nitakuuguza mimi mwenyewe. So naomba tusifuatiliane kwenye majukumu. Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Zingatia hilo.
Hivi kaka, kwani mimi ni mgomvi wako humu ndani? Maana haiwezekani mimi kitu nakuuliza kwa amani tu ili tujue shida ni nini, unaona nijibu hivyo. Au bangi bangi zako zinazotoka nazo huko nje unakuja nazo humu ndani ndio unataka kunimalizia mimi? Au umegombana na mashikaji zako, sijui mapenzi na kutesa ndio uje unimalizie mimi hizo hasira zako hapa?
Au mambo yote unayotaka kuyajua hupaswi kuyajua. Naye paswa kuyajua ni mimi. Na laiti kama angekuwa yanapaswa wewe hujue, ningekwambia hata kabla jua hazijachomoza. Kwani mimi nimeanza kununa leo? Nimeanza kukasirika leo? Kwa naomba tusifuatiliane. Leo hiyo mwanzo na mwisho.
Basi yaishi, naomba niache mimi kielele. Naomba nisamee kwa kufuatilia mambo yako, sirudi tena. Nikuandalie chakula?
Au ndo maswali ya kuniuliza uniandalie chakula? Niko toka huko nimekula. Yaani hapo ndo unyanyukage uende. Uniangalia angalia nini hapo? Nenda sasa.
Sitokusahau. Hey, mama we. Mimi sitokusahau.
Jamani wewe Fefebi, wewe ni mtundu wa dila. Yaani nakupenda, nikigeuka la, nikigeuka kula, nakupenda sana. Wacha nijinenepee mimi.
Suzi, ujue unanichanganya. Ushaanza kunitibua. Unaweza ukaniambia maana yako ni nini? Kwa sababu unaniambia kugeuka huku la huku la, sijaelewa unachokimaanisha ni nini, kwa sababu kama unavyojua wewe ni mwanamke mrembo sana, huwa napenda kutizama vilipsi vyako hivyo, una tumashavu fulani, una tumacho fulani hivi, kiasi kwamba sipendi niweze kushare penzi langu na mtu yoyote yule. Sasa unavyoanza kutoa sifa nyingi hizo, sipendi kushare. Hivyo basi naona tumekuja hapa kupunga upepo, lakini mwisho wa siku unaanza kuniongelea vitu ambavyo havina kichwa na miguu. Unajua hapa tulipo ni sisi pamoja na ndege, tuseme na nyumba zilizotuzunguka hapa. Kwa hiyo tunavyokuwa hapa tunapaswa tuzungumzie mambo yetu. Unapoanza kuzungumza hivyo, hebu niambie nini maana yako? Mbona unazidi kunichanganya?
Babangu. Sawa, nimekuelewa. Nitabaki na wewe. Si unajua ninavyokupenda.
Sasa nimekuelewa kipenzi changu, lakini wakati mwingine angalia vitu unavyoviongea na uko na nani, kwa sababu huwezi kuwa na mimi halafu anze kuongea mambo ya namna hiyo. Najua kuna wakati huwa natamani hata tubadilishane majina. Mimi niitwe Suzy the Boss Lady na wewe uitwe Fefebi, lakini ndo hivyo, haiwezi kutokea namna hiyo, kwa sababu majina yakibadilika tayari na maana tumeshabadilishana na jinsia, tutakuwa tunakaribisha kile kitu ambacho tunakataa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Naomba nikwambie kitu kimoja, mimi nakupenda sana, ndio maana nimekuleta sehemu hii na upepo. Vipi lakini unapaonaje?
Na kaupepo kazuri, hali ya hewa imekaa poa sana.
Wow. Okay, can you come?
Nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi, nayachukia.
Valentine boy.
Oh.
Fei, hivi unajua chanzo kilichofanya mimi mpaka nimekuita hapa leo? Au sababu iliyofanya mpaka mimi nimekuita hapa leo? Yaani ningependa kukwambia kuwa mimi naenda kuwa mgomvi mkubwa wa Fefebi au kaka yako wewe unayemuita. Haiwezekani kaka yako licha ya kwenda kutoka na D ambaye ni mke wa rafiki yake, mpenzi wa rafiki yake, sasa hivi anaenda kumtongoza Suzi, naye anamtaka Suzi. Kwa nini inakuwa hivi? Na ni kwa sababu gani afanye haya yote? Hivi we kama mdogo wake unachukuliaje hii situation? Haya mambo yanavyozidi kuendelea katika familia yenu unayachukuliaje? Haiwezekani mtu anatoka na huyu, anatoka na huyu, anatoka na huyu, afu ni wapenzi wa rafiki zake.
Kwanza unanichanganya. Yaani wewe labda linakuhusu nini hilo? Kakaangu kutoka na Suzi wewe, yani sijakuelewa bado. Huyo Suzi ni mke wako au Suzi ni mpenzi wako? Yaani wewe eti wewe mgomvi wa kakaangu umchukie kakaangu kwa sababu ya mwanamke, alafu mwanamke mwenyewe Suzi. Kwani wewe na Suzi mkoje? Au ni mwanamke wako unajizungusha zungusha hapo unanificha ficha? Ukome kuniambia maneno kama hayo. Alafu mtaki lazi kakaangu.
Yaani ukishaniita mimi basi hakikisha umeongea masuala yanayonihusu mimi na wewe na sio kakaangu. Sijui unanielewa.
Hivi Fei, kwani wewe usichokielewa hapa ni kipi? Eh? Usichokijua haswa ni kipi? Yaani kaka yako amezidi kuwa malaya. Yaani kaka yako analeta mambo ya kipuuzi puuzi. Yaani kaka yako ni mjinga. Yaani haiwezekani kaka yako anaenda kumtongoza Suzi. Eh? Na sio Suzi tu, D, na sio D, atakuja kutongoza hata na wewe. Kwa sababu haiwezekani leo mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, mwisho atakuja apate maradhi bure. Na unavyozidi kumtetea hivyo, akija siku amefungwa, wa kupata tabu ni wewe, na mpo kwenu wawili tu. Yaani kwenu kama macho. Jicho lako la pili sijui linaenda wapi, sijui ndio la pili, sijui ndio la kwanza, sijui linaenda wapi. Na yeye akipotea wewe unategemea utabaki na nani? Au ndio unanitegemea mimi? Eh?
Hivyo mpumbavu, una akili timamu wewe? Naomba ukome kuongea maneno yako ya kijinga hayo. Hebu mtake lazi kakaangu. Yaani kakaangu anitake mimi? Umekosa vya kuongea eh? Ina maana kakaangu amekuumiza sana kutoka na huyo Suzi. Usinichoshe. Naomba usinichoshe. Yaani kama hauna maneno ya kuongea basi usingeniita. Alafu ningejua kama unataka kuniambia ujinga kama huu, siku nyingine nitakuwa nakuzabua vibao mimi wewe. Koma kumwongelea kakaangu vibaya. Na usinizoee. Kama huyo Suzi ndo mwanamke wako, basi fanya maisha naye. Usinizoee mimi. Utanifanya nikuchukie zaidi. Sijui unaelewa wewe. Alafu mimi naongea unajichekesha.
Yaani unasubutu kunipiga mimi kisa kaka yako? Eh? Unanipiga mimi? Fei, unanipiga mimi kisa kaka yako? Hivi wewe umekuaje wewe? Au unahisi mimi hao wanaoongea ni utumbo? Eh? Na ndio maana unielewi, yani anaingilia huku anatukia huku, anaingilia huku anatukia huku. Hivi mimi ni mara ya kwanza kukwambia haya maneno? Kaka yako atakuja kuvunja mahusiano ya watu hapa mtaani kwa sababu ya upuuzi upuuzi na ushenzi ushenzi anaoufanya. Sijui kama unanielewa.
Aha, kwa hiyo ndio maana unamtetea huyo Suzi mwanamke wako. Hapo ndo nimekuelewa sasa. Alafu nisikilize nikwambie Side. Naomba usije ukanizoea. Hii siku tumekaa mimi na wewe hapa basi ndio iwe mwisho. Usije ukanitafuta, usije ukanipigia, na ukiendelea kunizoea basi nitakufanya kitu kibaya. Shenzi wewe.
Unaona sasa? Haya ndio mambo yenyewe nilikuwa nasema haya. Mahusiano yanavunjika kisa ujinga yani. Kisa ujinga huu. Leo hii mimi unanipiga kisa kakako. Fresh tu.
Wajua mwanangu Fefebi, mimi nakuheshimu sana. Na sitaki urafiki wetu uishie pabaya. Nataka nikuombe kitu kimoja kabla hatujafika mbali kabisa. Suzi ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Kitu kibaya wewe umetoka na Ditsi, alafu mimi nimekuacha tu. Ila kwa Suzi nitakufanya kitu kibaya. Sitaki tufikie huko. Mapema kabisa naomba uachane naye. So kwa ubaya, na ndio maana nimeamua kukuelekeza mapema. Sijui unanielewa?
Sasa rafiki yangu, unajua umeniita hapa lakini bado unazunguka sana, unasema kwamba mimi natoka na Suzi, natoka na Ditsi. Unaweza ukaniambia maswala umeyatoa wapi? Kwa sababu unachokiwaza kabisa akilini mwako mimi sijawahi kufanya hata siku moja, na hakitakuja kitokee, kwa sababu nakuheshimu wewe kama rafiki yangu. Hebu ondoa hizo fikra potofu.
Wewe, mimi so mjinga kana kwamba nijibebe tu huko nilikotoka nije kukwambia wewe, alafu mimi sio kichaa. Naelewa unayofanya. Sijui nikwambie nini wewe mwanangu. Suzi ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Kwa hiyo sitaki kufanya kitu kibaya, naomba uachane naye mapema kabisa. Sawa?
Labda nikwambie kitu kimoja. Narudia tena. Mimi siwezi kufanya ujinga wa namna. Hebu fikiria ni mangapi tumefanya kwa pamoja. Sisi ni marafiki. Sasa leo hii mimi rafiki yako nitoke hapa nikaanza kutoka na shemeji. Hivi unanichukuliaje mwanangu mpaka kuniambia maneno ya namna hiyo? Kwa sababu naona unanikosea kabisa. Kwa sababu vitu unavyovifanya nimekwambia siwezi kufanya na siwezi kufanya, lakini bado unielewe. Wewe unataka nifanye nini? Nikupatie ushahidi gani ili uweze kuamini kwamba Huyu mtu kitu ambacho namshuku sio cha kweli. Unataka niongee namna gani mwanangu?
Hayo hupaswi kujua wala kuniuliza. Lakini jambo moja tu ambalo limenileta kwako kuja kuongea na wewe. Nataka kukuelekeza jambo hili hapa. So ujinga ni kitu ambacho kipo serious. Kosa sio kosa, ila kosa ni kurudia kosa. Kwa kama nimekuelekeza ni kwamba sikutaka kuchukua uamuzi bila kukukumbusha hili jambo wala kukuambia kwamba uachane na yule mwanamke. Nimefanya hivi kwa sababu wewe ni mwanangu. Oya, huyu jamaa sitaki uishie hapa mwanangu. Na ndio maana nimekuja kukuelekeza. Mimi ni mbaya sana. Sitaki nionyeshe upande wangu wa pili kwako. Sio, unanielewa mwanangu? Yaani kitu ambacho nitakuja kukufanya ni kibaya. Ndio maana nimekuja kukukumbusha na kukueleza mapema. Hebu achana na ule mwanamke kabisa. Oya.
Kwa hiyo siku hizi hatuaminiani mwanangu kiasi hicho. Na ndio maana siku hizi hata kwenye mazoezi haunipitii. Nikiingia mazoezini wewe umemaliza. Kwa sababu ya vitu vya kijinga vya namna hiyo. Hivi umepatwa na nini rafiki yangu? Mbona ukuwa hivyo? Kwa nini unataka kuamini vitu ambavyo havina hata kichwa na miguu? Nimeshakwambia mimi siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Hebu naomba nielewe basi. Kwa nini nikosea hivyo? Yaani ni kama unanitukana sasa. Yaani umeniita hapa kwa wema na kusikiliza, lakini unavyoviongea ni vitu ambavyo, ndugu yangu, hebu ifike sehemu basi unielewe kile ninachokuelekeza. Sitaki ifike sehemu uanze kuniona mimi kama adui yako wakati sisi ni marafiki. Hao ni watu wanataka kutugombanisha tu. Kumbuka ni mangapi tumeyafanya. Urafiki wetu ni wa kuigwa hapa mtaani. Lakini sasa watu hawapendi huu urafiki wetu sisi, ndugu yangu. Hebu nielewe basi.
Naomba unisikilize. Wengine tulipotokea wewe upajui. Kwa sitaki tuonyeshe yale makucha ambayo tumeyaficha kwa muda mrefu. Wewe unijui mimi vizuri. Au unataka mimi nikakuloge hizo sehemu za mbele nizigeuze ziwe nyuma, za nyuma zije mbele. Sitaki tufikie huko. Ndio maana nakuonya mapema. Tabia yako sio poa. Utakuja ufe vibaya wewe. Oya. Narudia tena. Achana na ule mwanamke. Hivi mwanangu, tamaa tamaa wewe utaacha lini? Mbona kuwa na tamaa za ajabu? Ditsi na huku pia unanifuata. Wewe unataka
Rafiki yangu, naona sasa tunakoelekea tunavukiana mipaka sasa. Hao maneno sio mageni hapa jijini. Sio kunigeuza sijui nini, kunigeuza sijui kalikwenda kakarudi. Ninaomba nikuulize kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Umeniitia hicho hicho au kuna vitu vingine ambavyo umeniitia vya msingi? Maana naona unaongea ni pumba.
Oya oya. Wewe jifanye mjanja tu. Subiri nitakuonyesha.
Hivi anajua kitovu changu kilipozikwa huyu? Alafu hebu acha uzembe bwana. Kizuri kula na mwenzio, yaani ni mwendo wa miuno tu. Huu mtu. Nitamnyosha mpaka akome.
Nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi.
Suzi, naona sasa hivi unataka kunifanya mimi mjinga. Naona ushaniona mimi kama mpira yani, unanichezea unavyotaka. Naona sasa hivi wewe umekuwa ni mtu fulani hivi ambaye unanichukuliaje sijui mimi, yani unaniona mimi kama kimdoli vile, unanichezea wewe unavyotaka. Hivi wewe kweli ndo wakunichiti mimi na Fefebi yule malaya yule? Wewe ndo wakunichiti mimi na Fefebi? Yaani mimi najitoa kwako, nafanya kila kitu unachotaka, lakini upendo wangu huoni. Na leo hapa umekuja tu kwa bahati yani. Hamna siku yenyewe nimewahi kuita wewe ukaja. Hivi unaweza ukaniambia shida ni nini hasa mpaka hayo yote yanatokea?
Sikiza nikwambie Side, mimi hata si date na huyo Fefebi. Kwanza Fefebi ninamchukulia tu kama rafiki yangu. Kwa hiyo mimi sijui yote hayo yanatoka wapi.
Kwa hiyo nahisi aliyeniambia ni muongo? Aliyeniambia mimi nina ukweli naye na nina uthibitisho kabisa. Kwa sababu haiwezekani wewe mpenzi wa mtu ukaanza kwenda kushikana tena na mtu mwingine, alafu hapo unakuja kuniambia rafiki yako. Rafiki yako kivipi yani? Yaani na nitakuaminije kwamba yule ni rafiki yako? Hivi wewe unanichukuliaje mimi Suzi? Unanionaje? Au unapenda kuniona kila siku nikiwa nalalamika lalamika na babaja babaja hivi wewe ndo kwako shega? Au sio? Yaani nakwambia na umeniboa yani.
Afu mimi hapa nakupenda nakukea, eh? Kila kitu unachotaka mtoto unapata, eh? Afu mimi mbona mimi sijawahi kuchiti? Kwa nini wewe unanifanyia hivyo? Kuna shida gani hapa?
Huyo aliyokuambia hayo maneno ni muongo tena ni mchonganishi. Sijawahi kufanya hivyo vitu na Fefebi. Kwanza mimi nakupenda wewe tu.
Hayo maneno unayoongea nahisi yanatoka tu mdomoni, wala hayana maana na wala hayana uzito wowote wa kunishtua. Kwanza mpaka sasa hivi ushaniboa. Hebu kwanza toka hapa, toka, sitaki kukuona. Niangalia angalia nini sasa?
Nayachukia mapenzi, nayachukia.
Yaani Fei mpaka naboeka. Yaani kakaangu saizi nikawa mkali. Yaani kawa mkali mpaka namuogopa. Nashindwa hata kukaa nyumbani. Kwa sababu gani? Ukikaa nyumbani muda wote ni makelele. Yaani hamna kitu utakifanya, yeye akakiona kipo sawa. Hamna kitu utamuuliza akakujibu majibu yake. Yeye kila kitu ni mkali. Linaniboa lile.
Hivi kakako kumbe ni mshenzi kiasi hicho jamani. Ha, yule mpuuzi. Sasa anapokufokea wewe, wewe unaelewa nini? Yaani wewe hauhusiki. Nashangaa kabisa unavyosema anakufokea, anakupa, yaani mshenzi yule. Alafu usichokijua kakako malaya. Kaka yako ni malaya. Yaani bora hata nilipomkataa. Kwa maana saizi ningekuwa nateseka mimi hapa, naumia mimi kutokana na huyo huyo kaka yako. Yaani kama unavyojua mwizi akiibiwa, mwizi akiibiwa mbaya hiyo. Yaani mwizi akiibiwa, we. Ha, yaani mwizi akiibiwa hapafai. Sasa unavyosema anakufokea wewe, sijui unajua ananichanganya kabisa. Yaani labda nikwambie kitu, hauhusiki kwa lolote. Ni maasila asila yake tu.
We ulikuwa una date na kakaangu, si ndio? Na yeye ndio umesababisha kakaangu awe mkali vile. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Mami kakaangu ile hana shida yoyote. Maana haiwezekani useme sijui mwizi akiibiwa nafanyaje inabuma, si ndio? Basi niambie.
Unasema hana shida kwa sababu ni wewe unakaa naye. Alafu nikwambie kitu kingine. Hizo stori zako za kipuzi sizitaki. Yaani bora uziache kabisa. Usije ukanitoa kabisa kwenye mudi. Unajua kabisa kaka yako anatoka na Suzi. Na ndio chanzo cha mimi kumkataa. Asa mimi kosa langu hapo liko wapi? Yaani mimi nikamkubalia kaka yako. Yaani najua kabisa na share, alafu nikatoke na kaka yako. Wewe ungekuwa ungeweza. Yaani siwezi, kama kakasirika sijui wewe mwache tu akasirike. Sina kosa hapo. Wewe umeona kosa langu?
Ila unachokiongea kama nakielewa, alafu pia kama sikielewi. Ila sema basi tuachane na hayo. Vipi ile email yako alikurudishia?
Hizo stori zako mimi hata sizihitaji. Unajua umenitoa mudi eh? Yaani ushanichanganya ujue. Sijui una kitu gani? Yaani ukinikuta nimetulia mpaka unichokonoe.
Ndio maana mimi nimesema hivi, hizo story tuachane nazo. Mimi sitaki, sijaja hapa tukwazane. Nimekwambia tu hizo story tuziache, tuendelee na mambo mengine.
Yaani licha ya yeye ushanitoa kwenye mood, yaani sina lolote ninaloweza kuliongea kwa saizi. Yaani ushanichanganya ujue yani.
Yaani mimi sijui hata nifanyaje. Nyumbani kwa moto. Huku tena kwako kwa moto. Sasa mimi niende wapi jamani? Ngoja tu nikapambane na kakaangu huko.
Wewe, sasa unaenda wapi? Wewe, yaani umekasirika wewe baadaye unikasirike mimi? Ha? Huyu mtoto kaja mwenyewe. Kani confuse mwenyewe, kanichanganye mwenyewe, afu kakasirika yeye. Vitoto vya 2000 hivi kweli kazi.
Mi amo, te amo. Oh baby, mon amour, hakuna mwingine kumsikia kwenye masikio yangu, hakuna mwingine kumwona kwenye macho yangu. Ni bebe, ni bebe, ai mi kwako tabani. Ni bebe, ni bebe, mi kwako tabani. Mi amo, nikute jina gani mabuba lazizi mon amour.
Yaani itabidi uende studio yani.
Yaani ukisema hivyo mimi ndo navuruga. Yaani nikisikia neno tu Side nachanganyikiwa ujue. Alafu mimi napenda yaani nikikuona ukiwa na furaha babangu. Ujue sipendi ukiwa na huzuni. Nikisikia tu Side nachanganyikiwa yani. Yaani Side please.
Nakupenda. Yaani wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Nataka siku moja niwe natamani siku moja niwe your future wife. Na ukinioa Sidi, nitakuzalia mapacha. Nakwambia yaani nakupenda. Yaani nikisikia tu Sidi, yaani mwili wangu unasimuka. Yaani nakupenda. Ujue Sidi nakupenda wewe. Yaani kwa usitupange ujue.
Hata siwezi. Yaani wewe ndio uko peke yangu. So natamani nikuoe, uwe mke wangu, uwe mama watoto wangu. Wewe na mimi tuwe mume na mke.
Wow.
Nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi, nayachukia.
Ha? Side. Hiki nini? Yaani mbona sikuelewi unanichanganya? Huyu nani? Yaani unapata hapo ujasiri wa kusimama na mwanamke mwingine hapa? Kumbe ni malaya kiasi hicho eh? Yaani sikutegemea kama kuna siku moja utakuja kunikwaza kama hivi. Unajua umenichanganya sana ujue. Yaani sijaelewa, nataka uniambie huyu ni nani na mnafanya nini hapa?
Hivi Fei, kwani hapa usichokielewa ni kipi? Usichokijua ni kipi? Au wewe ni mtoto hapa? Mambo ya kusema kudhihirisha kuachana kwetu, hayo umeyataka mwenyewe na wala sio mimi. Wewe ndio ulioniambia kuwa naomba kuanzia leo tusitafutane, tusijuane, nisikujue, usinijue. Wewe hapa kilichokuleta hapa ni nini haswa? Kinachokufanya wewe uje hapa ni nini? Au unapenda tu kuharibu starehe za watu? Nisha move on, sikutaki, sikupendi. Nimesema nenda huko, sikutaki Fei.
Kumbuka kwamba ni wewe ulinifanya nikafanya maamuzi yote yale. Wewe ndio chanzo nikaongea yale maneno. Lakini sikuongea kwa kumaanisha. Eti leo unakuja na mwanamke na unanitambulisha kabisa ni mpenzi wako. Yaani kivipi na kujaje kujaje hiyo? Sile sikuelewi katika hili. Hata vikombe kabatini vinagongana. Sembuse mimi.
Yaani kwa mtu gani wewe ambaye nikupe samani wewe? Eh? Wewe ni mtu gani unayetaka samani kwangu wakati wewe uliniaibisha mbele za watu? Sikutaki sijui nini. Sasa nikwambie kuanzia leo huyu ndio future wife. She is my wife. She is beautiful. She is my heartbeat for me. Sio wewe mbwa takataka wewe. Usiyejua kukea mwanaume. Eh? Usiyejua kumpetipeti mume wako, usiyejua kumuhendo. Hivi unajua mapenzi wewe? Unalijua penzi moto moto? Eh? Unajua? Au ulitaka nibaki na wewe kinyagulo? Usiyekuwa na mbele wala nyuma. Wa nini wewe? Hebu muangalie mtoto huyu. Eti baby.
Hebu niache, mbona unanichanganya? Huyu ni nani?
Achana naye tu huyo. Huyo ni mbwa tu.
Yaani kwa unataka kuniambia kwamba upo serious na swala letu la kuachana? Yaani hujali kuhusu hilo eh? Kumbe mwanaume mshenzi kiasi hicho eh?
Fei, na mimi haya maamuzi nimefanya kwa hasira. Hivyo basi, ningeomba tu utupishe. Unatuharibia muda hapa.
Nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi.
Side, ina maana uniacha mimi kwa sababu wewe mwanamke wako? Leo hii mimi nimekuwa takataka, leo hii mimi nimekuwa kinyago. Unanidhalilisha mimi mbele ya mwanamke wako. Hivi wanaume mna nini jamani? Kwa nini wanaume mnakuwa hivi? Nikajua labda nimepata tulizo la moyo wangu. Lakini ona alichonifanyia huyu mwanaume jamani. Ananizalilisha mbele ya mwanamke wake leo. Ananiambia mimi nina macho makubwa, na wakati mwanzoni aliniambia amependa haya macho yangu. Sina, umejua kunizalilisha, umejua kuniumiza. Uliondoka na hisia zangu. Mbona ulinipenda vizuri, nilikupenda. Nimekutoa mbali wewe mwanaume. Leo unaniacha mimi hapa. Naiweka wapi sura yangu mimi? Sina, umeumiza moyo wangu. Mimi niliongea vile sio kwa kumaanisha nakupenda bado. Sina, nakupenda, rudi. Yaani kwa sababu ya bonge, kwa sababu wewe tu kunyama mshangazi wako unanisaliti mimi. Sina, umeumiza moyo wangu. Sina, umeumiza moyo wangu.
Nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi.
Ehe, ndugu yangu leo umekuja na lipi jipya?
Kwa sababu kila siku jana umeshinda unapiga simu kutwa nzima, asubuhi, mchana, jioni unapiga simu. Umeniambia kwamba leo unakuja. Nikawa nimejiandaa rafiki yangu kusema kwamba lazima leo unavyokuja unakuja na jipya. Ehe, niambie mdogo wangu nini kinaendelea?
Yaani kaka, mimi maisha kule nyumbani saizi siyawezi. Kwa sababu gani? Kaka Side amekuwa mkali, yani nyumbani naona kama kituo cha polisi. Yaani mpaka nashindwa kukaa nyumbani. Mimi nimeona tu bora nije hapa nije nikae na nyie.
Makubwa. Nikwambie mdogo wangu, tangu umekuwa kuwa hapa, umekuwa kuwa saizi unasikia sikia miluzi mtaani, wanakupigia miluzi, unapigiwa pigiwa simu, unamiliki smartphone saizi umeanza kujiona mkubwa mama. Unataka nawe utawale sasa, sio utawaliwe. Hiyo ndo maana halisi ya ukubwa. Mimi juzi tumeongea na simu hapa, tumeongea kidogo na mimi au unanifokea. Saizi kaka Side anakufokea. Sio kwamba kaka Side anakufokea, lakini kaka Side anakuambia vitu ambavyo inabidi uvifuate ili maisha yako yawe mazuri, mdogo wangu. Kwa hiyo usifikiri kwamba hakupendi, anakupenda na ndio maana anataka ukae katika mstari ulio sahihi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwani kaka nyie saizi mna shida gani? Maana kaka Side naye yupo hivyo hivyo. Wewe tena unakuja na kalipia. Mimi sasa mnataka nifanyaje? Kaka Side nimekwambia kule nyumbani kawa mkali. Niende ukae naye kule nyumbani kwa sababu gani?
Mama na baba waliposafiri, wakuacha wewe pale nyumbani na kaka Side. Wanajua kabisa Side ana uwezo wa kuiongoza familia. Kwa nini hawakuniachia mimi? Mimi nina mambo mengi, niangalie familia, niangalie hivi, niangalie mambo yangu, niangalie. Lakini Side ana uwezo wa kuangalia vizuri, ana uwezo wa kuiongoza familia. Ndio maana wakakuacha na kaka Side kwamba ili akuongoze vizuri. Kwa hiyo sio kwamba hakupendi. Anavyokufokea, anavyokuelekeza, anavyokutuma sio kwamba hakupendi. Kwa hiyo mdogo wangu, jua kutofautisha kati ya kumchukia mtu na kumuelekeza mtu. Anakuelekeza Side, msikilize, na ukifuata anachokuelekeza Side, kila kitu kitakuwa sawa mdogo wangu.
Lakini nyie kaka zangu mnachokitafuta ni nini? Au mimi mnataka mpaka nife ndo muelewe kama Kaside ananitesa?
Nenda kukaa na kaka Side. Hapa angalia, niko mimi, yuko na wifi yako. Hapa saizi labda kama unamsubiria wifi yako, msubirie wifi yako, mupike, sijui mule, muenjoy hapo, kama mtaangalia TV, kama sijui unafanya nini, lakini hapa nyumbani kukaa haiwezekani. Hapa utakula, utarudi kwa Kaside ili ukasikilize sheria na kanuni zote, kwa sababu kila nyumba unavyoiona hapa, kila nyumba ina kanuni na sheria zake. Ila hapa na hapa ukikaa hapa utasikiza sheria za hapa, utahisi kwamba tunakuchukia. Ila urudi nyumbani wakae na Kaside, umsikize anataka nini, hataki kitu gani. Hapo ndo nimemaliza mama. Hapo nimemaliza.
Yaani nyie kaka zangu sijui mpoje. Yaani hamna kitu kama mnitaki mseme.
Ndio unaondoka?
Vipi wifi yangu, mbona kama hauko sawa? Alafu mbona kama umetoka nyumbani, umeondoka nyumbani hata hujaniona? Kwema kweli?
Yaani fi yangu huko nikotoka hata sio kwema. Yaani kitu cha kwanza, ninapokaa kule mimi kaka Joshua nimemuelekeza kwamba kaka, mimi kaka Side ananitesa, nataka nihamie huku kwako angalau hata nikae na nyie. Hataki kunielewa. Kikubwa zaidi zaidi anachongania eti ni mambo ya kaya. Mambo ya kaya mambo gani hayo kweli? Eti mtu anakunyanyasa, hamwezi kukaa kwa amani kwamba mkaongea mkashauriana mtu na kakake au mtu na dada yake, hamwezi mkashauriana. Ana kazi ya kuwa mkali tu, hamna anachokifanya. Nachoka.
Pole sana wifi yangu, pole sana. Sasa naye kwa nini kaamua kukufanyia hivyo? Basi twende nyumbani nikajaribu kuongea naye tuone anasemaje.
Kwa leo akuta huko sina hata mia kurudi. Yaani sitamani kabisa, sitaki hata kurudi huko. Kwa sababu gani? Kaka mimi nimeshamuelekeza kwamba mimi kule nateseka. Yeye hajataka kunisikiliza. Anachokitaka ni maiti labda. Maana kwa ule ukauzo unaona kaka Side kule nyumbani hata sitamani. Yaani hata siuelewi. Hapa tu ndo nataka nirudi tu angalau hata niende nikajipumzishe akili yangu kabla huyo mbwa hajarudi.
Aya, sawa sisi wangu, bye. Ila usisahau kuja nyumbani kututembelea mara kwa mara. Usijisahau sana ukakaa huko ukatusahau ndugu zako.
Yaani nisiwe Mungu. Hamu ya kuja huko kwenu sina. Kwa sababu naona tu kaka zangu wote tayari hawanitaki, wamenichoka kiufupi. Kwa hiyo sijui kama ikiwezekana nitakuja, isipowezekana siwezi nikaja. Poa, bye.
Sawa, bye.
Yaani Jackson, sasa hivi kwani umekuwa na shida gani wewe?
Wakati unaelewa kabisa mimi saizi nipo kwenye matatizo, kaka zangu hata hawanielewi. Wazazi wangu wamesafiri, wewe ndo faraja yangu kubwa uliyebaki. Kaka zangu wote saizi hawanitaki. Kaka Side kawa mkali vibaya mno. Jana tu nimetoka kwa kaka Joshua naye kanifukuza. Alafu tena na wewe unakuwa hivyo. Unahisi mimi mnaniweka kwenye wakati gani?
Hivi sisi unataka niongee mara ngapi? Au kipi labda nitaongea utanielewa? Ni mara ngapi nimekwambia niko busy? Nikipata nafasi ndo kama hivi nakupigia na kutafuta. Tunakuwa pamoja. Au labda unahisi mimi nikipata nafasi nashindwa kukutafuta? Kwa mwelewa basi mama wangu. Niko busy sana sasa.
Huko kuwa busy ni kunaanzaje kuwa busy sasa hivi? Wewe hiyo kazi umeanza sasa hivi mpaka sasa hivi ndio uwe busy? Au umeshaanza kutupanga huko sasa hivi ndio maana unakuwa uko busy na watu wengine? Sio hivyo bana. Wewe ukiwa tu na shida shida zako ndo unanitafuta mimi. Hapa nikitoka tusizani kama hata utanikumbuka.
Sweetheart. Huu si muda wa kugombana na kuanza kuongea mambo. Tupo hapa kwa ajili ya kufurahia mapenzi yetu. Okay?
Sawa, mimi nakuelewa lakini ubadilike bana.
Mwanangu Chibia, wewe ni mwanangu sana, wewe ni damu yangu sana, na tumefanya mambo mengi mimi na wewe, lakini kwa hili jambo mimi nimeshindwa kulifanya peke yangu, na nimeshindwa kulifanya peke yangu kwa sababu nimeona kabisa liko nje ya uwezo wangu. Kiufupi nisiende mbali, kitu kilichofanya mpaka mimi nimekuita hapa ni kwa ajili ya kumpoteza Fefebi. Fefebi anatoka na Suzi, na anavyotoka na Suzi, hiki kitu mimi kinaniumiza, hiki kitu kinaniuma. Yaani unajua mpaka ninashindwa yani nifanyeje, maana nimejaribu kila mbinu nimeshindwa. Na tukiachana kutoka na Suzi amekuwa kivuruge. Yaani mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema tumpoteze yani.
Nimekuelewa sana, lakini nashindwa kutambua kwamba shida nini inapelekea mpaka wewe kukunja ndita. Namaanisha kuwa na makasiriko. Kwa sababu ukiangalia Fefebi ni mtu ambaye ana shida, namfahamu fika, kuzaliwa, kulelewa. Na kingine inabidi utulize akili. Usiende moja kwa moja ukachukua hatua ya kumhukumu mtu. Wewe una uhakika kwamba anatembea na Suzi?
Mimi nina uhakika 100%. Yaani mpaka nimekuja wewe kukufuata hapa na kukupa hizi taarifa na unisaidie hili jambo, sijakurupuka. Sijakurupuka kwa sababu kama mwanzo nilivyorudia kuwa nimejaribu kufanya mbinu ili aachane na Suzi, imeshindikana. Kwa hatua yangu ya mwisho iliyofikia ni hii hapa, ni kwamba tumpoteze.
Labda nikwambie tu kitu kimoja mwanangu. Jua hilo swala mimi nakupinga. Yaani sitoshirikiana na wewe kwa hilo swala. Yani bora nionekane mpumbavu lakini sitoshiriki kwa lolote lile. Kitu ambacho nilikuwa kufikiria nini kitatokea baada ya kufanya maamuzi kama hayo? Yaani kitu ambacho nanituma wewe ni sawa na kuniagiza niende nikaibe kalamu ya mtu mwenye mwandiko mzuri ili niweze kuandika mwandiko kama wake. Inawezekana hiyo?
Au sio mwanangu? Kwa unaamua kunikataa yani. Unaamua kunitema damu yako. Kwa mimi nimekuja hapa, nimekufuata, nimekupigia simu, bado naonekana kama mimi nimefanya kazi tu bure yani, nimepoteza muda wangu kwa ajili ya kukufuata wewe. Wewe unamtetea yule kwa sababu hajakukuta. Laiti angekukuta kama leo nikuta mimi, sidhani wewe ungechukua jukumu gani? Sidhani ungefanya nini? Kwa sababu ni yanauma, ni ya uchungu mno. Yaani unajua hili jambo mimi sitaki hata nilielezee vipi, kwa kuwa wewe umenikataa. Basi mimi sina chaguo. Fanya basi ungeenda.
Unajua mwanangu, bora nusu shari kuliko shari kamili. Siwezi nikaona kitu ambacho unafanya huko sawa na mimi nikakaa kimya. Kikweli mambo unayofanya sio mazuri. Ni lazima nikwambie.
Chibia, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na sioni kama kuna kitu ambacho unaweza kuwa unahitaji kuniambia ukazunguka sana. Mimi naomba nenda moja kwa moja kwenye pointi. Ni issue gani hiyo ambayo unahitaji kuniambia kaka?
Sawa, mimi sioni kama kuna sababu ya kuficha. Nadhani namtambua vizuri Side. Unajua fika tabia zake kwamba ni mtu wa maamuzi. Sasa hatua uliofikia ndugu yangu kwenda kutembea na demu wake, Anapopatia usingizi mwenzako na kwenda kujipumzisha wewe, mimi nadhani itakuja kutokea puani. Achana na hizo habari mwanangu.
Kama unavyonijua, handsome boy mwingi hapa mtaani. Ukizingatia watoto wa kike wengi, wengine huwa wananigombania kutokana na kwamba nawazingatia. Unajua kwa swala kubwa la miuno. Ukimzingatia vizuri mwanamke kwenye miuno, actually ni lazima akae sambamba na wewe. Kwa hiyo wao ndo wakae na wanawake zao wawakatalie, lakini sio kwamba mimi nichukue muda wangu na kuanza kumwambia mwanamke afu na watoto wazuri, yani nikae nianze kuambia kwamba sikuhitaji, sijui sifanyi nini, sijui achana na mimi, wewe ni mke wa mtu. Hicho ni kitu ambacho sikiwezi kaka.
Sawa, una haki ya kufanya unavyofanya, lakini tambua nyani anarukia matawi yote kasoro tawi la benki. Atarukia miti yote, mipingo, mikaratusi, marubaini mpaka mibuyu, lakini tawi la benki hawezi kurukia. Uliporuka sipo. Kula ujana ni muda wako, si ndio? Kula ujana. Hapo hapo nikazie kitu kingine. Mimi Sidi ya kunituma kwako bure bure. Kashanipa paka noti. Kachomwa noti mfuko wa shati kanipa. Kaniambia nenda kamteketeze. Lakini kwa sababu ya tu ushikaji wangu mimi na wewe, nimeamua niminye hilo swala. Mpaka sasa hivi Sidi anakutafuta kivyovyote vile akupoteze yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwanangu, wewe kula ujana. Wakati si wako, kula ujana, lakini kuwa makini sana.
Chibia, haupaswi kunikumbusha kuhusiana na hili swala kwa sababu huu ni wakati wangu, acha nile ujana. Alafu nikwambie tu kitu kimoja, unajua wanawake hawa ni wazembe sana, sababu juzi tu kuna kitoto nimekutana nacho, kitoto kina mapozi, yaani huwezi kuamini. Kitoto kile najaribu kukisemesha, nakiuliza jina, unaitwa nani? Naambia anaitwa Rafiki.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rafiki. Ah, yaani kaka huwezi kuamini, mtoto yule nimepita pekupeku.
Nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi, nayachukia, nayachukia mapenzi, nayachukia. Valentine boy. Oh, kachinchi namba eti simfai, kama data kazima wifi, moyo unadunda wala sipoi.
Msaka Pesa 24/7 Express tunatoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kutumia bodaboda. Pia tunatoa huduma ya ukatishaji wa tiketi pamoja na kusafirisha mizigo mikoa yote Tanzania. Na tuna mafundi umeme majumbani. Pia tunatatua changamoto zote za umeme majumbani. Tunarekebisha vifaa vyote vya umeme kama vile pasi, friji, redio, TV na kadhalika. Na tunafunga ving'amuzi aina zote. Tunatoa huduma ya usimamizi wa majengo. Unaweza kutukabidhi kiwanja chako tukasimamia ujenzi wa nyumba yako mwanzo mpaka mwisho, kuanzia material, mafundi na kila kitu kitasimamiwa na ofisi yetu, huku wewe ukiwa umerelax. Karibu sana ofisini kwetu. Ofisi zetu zinapatikana Ilomba Mbeya, njia panda ya kwenda VETA Machinjioni, karibu na kanisa la Baptisti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tutumie ujumbe kwa kawaida au WhatsApp kupitia nambari ya simu ya 0787 48 7627 na kwa kawaida ni 0792 487627. Karibu sana Msaka Pesa 24/7 Express kwa huduma bora zenye kuzingatia muda, ukweli na uaminifu wa hali ya juu.
Je, wewe ni mzazi, mlezi au mwalimu? Umechoshwa na matokeo mabovu na mwenendo mbaya wa kijana wako awapo shuleni? Sasa jibu ni moja tu. Ndinga Digitech wamekuletea mfumo ambao utakuwezesha mzazi, mlezi au mwalimu pamoja na shule kwa ujumla kufuatilia taarifa zote na mwenendo wa mwanafunzi awapo shuleni, kama vile mahudhurio ya mwanafunzi darasani, matokeo, malipo ya ada na kadhalika. Mfumo huu ni salama na rahisi kutumia na gharama zake ni nafuu kabisa. Anaweza kutumia mzazi pamoja na shule.
Kwa ujumla. Ili kupata mfumo huu na uweze kutumia katika shule yako, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0743257410 na 0747592204 au kwenye website ya www.ndingadigitech.com. Tufuatilie YouTube kwa maelezo zaidi kwa jina la Ndinga Digitech na Instagram @NdingaDigitech. Taarifa zote za mwanafunzi na mwanao zipo kiganjani mwako.
Habari?
Safi, mambo.
Poa, umeamkaje?
Namshukuru Mungu nimeamka vizuri.
Okay, breakfast ipo tayari. Tukuletee room ama utakuja restaurant?
Mimi naona bora nije restaurant kwa sababu huduma zote zimenifuata humu ndani. Unajua mnafanya kazi kubwa sana, kwa hiyo ni vyema nikaje huko chini.
Hapana, utuchoshi, ni wajibu wetu kukuhudumia wewe na kupata huduma nzuri.
I know but hata bosi wako atakapokuuliza mwambie yeye mwenyewe ndiye aliyependa kuja huko chini, anataka kufanya mazoezi. Tutalemaa wateja muda wote tuko ndani humu.
Sawa, karibu sana.
Sawa, bye.
Haya, karibu.
Jamani. Hello, mambo vipi? By the name I'm called Fefebi. I'm an actor. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale ambao mnafuatilia kazi zetu, lakini nimetembea hoteli zote, Palazzo ni kiboko. Can you imagine mteja anakufuata asubuhi? Uliona wapi hoteli ya hivyo mteja anakufuata asubuhi, anakujulia hali, umelalaje? Kitendo ambacho hata mke wako akiamka asubuhi anaamka naondoka. Jamani, ukifika Matema, hebu itafute Palazzo. Ni hoteli moja nzuri sana. Iko na vitu mzuri, iko na good service, iko na environment nzuri sana. Hautojutia kufika hapa. Nawapenda sana shabiki zangu. Mungu awabariki. Bye.